Na ili kuangalia nyakati tunazoishi, nitasoma Timotheo wa pili mlango wa 4 kifungu cha kwanza hadi 5, alafu nitasoma pia waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 kifungu cha kwanza. Tunaangalia nyakati tunazoishi, na ndiyo imenifanya niendeleze somo hili ambalo nililiacha pale Ijumaa kwa kongamano. Najua wengi hamkuwa kwa hii kongamano, sasa utapata kujua tulimaliziaje. Haleluya. Nakaribisha wale wote ambao watatuangalia kwa YouTube au kwa Facebook. Nasema karibuni sana, nyinyi ni wanafunzi wazuri, na fuatilizeni masomo hayo yote ukapate kuimarika vizuri. 2 Timothy chapter 4 from verse 1 to 5. Na kuagiza, hii ni Mtume Paul anamwagiza Timotheo, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa. Kwa hivyo nakuta injili ya Yesu inasimama hadi siku ya ufufuo. Hiyo lazima uelewe. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karipia. Wengi hawapendi kukaripiwa siku hizi, lakini hapa najaribu jaribu kidogo. Inasema karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Ile waagizo ndilo nalifanya sahihi, nalifanya kwa nguvu sana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 kifungu cha kwanza. Huyo anaanza kwa neno zuri sana, wapenzi. Hilo neno zuri la upendo. Anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Narudia hiyo, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Ndio tuliachia Ijumaa ya kwamba kanisa la Berea walipomsikiliza Paulo na Sila akihubiri, walirudi nyumbani wakachakura maandiko waangalie kama yule amesema kulingana na maandiko au amesema maneno yake. Na hilo kanisa la Berea likaambiwa ni watu wenye akili. Kwa hivyo ukitaka usifiwe na Mungu, kuwa mwanafunzi wa Biblia. Ndiposa ukiangalia katika Timotheo wa pili mlango wa pili kifungu cha 15 niliwazungumzia hii pia, nataka turudi pale kama revision. Inasema study to shew thyself approved unto God. Niliwaambia tafsiri ya Kiswahili ya kifungu cha 15 ilikoseka. Neno study haimaanishi jitahidi. Kujitahidi, waweza kujitahidi kwenda mbio, waweza kujitahidi kulima, waweza kujitahidi kuimba. Kujitahidi ni waweza kujitahidi kwa mambo mengi, lakini ikisema study inamaanisha, unamwona katika Joshua, Mungu anamwambia kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapostawi. Sasa hiyo ni study. Haleluya. Inasema sasa Kiswahili inanitatiza hapo, sijui kama study kuna jina gani, labda ndiposa wakashindwa kueleza. Jitahidi ama Jitahidi kusoma na kutafakari neno la Mungu ili uwe mtenda kazi unayekubalika mbele zake Mungu. Nimetafsiri mwenyewe hiyo sasa. Wewe mtu wa kuokoka, Mungu hawezi kukuapprove, hawezi kukukubali kama una ujinga wa kiroho na hautaki kufundishwa, kwa sababu wakati wowote unapokosa kuamua kuwa mwanafunzi wa Biblia, Bwana Yesu anasema mambo mawili. Jambo la kwanza, Roho wa Bwana alisema katika Agano la Kale, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa ufahamu. Kwa hivyo jambo la kwanza, utaangamizwa tu kwa sababu hauna ufahamu. Alafu jambo la pili, Bwana Yesu anasema usipoamua kukaa katika neno lake, usipoamua kuwa mwanafunzi wake, hautafunguliwa vifungo vingine vya dhambi vinavyotokana na mindset, strongholds. Na Bwana Yesu anasema hiyo itakusababisha usikae kanisani siku zote, utaacha imani. Nimekutafsiria hiyo Yohana 8 kifungu cha 31 hadi 39. Bwana Yesu anasema usipokaa kanisani upate mafundisho, uelimishwe, hautakaa katika imani siku zote, utatoka. Kwa hivyo Yohana hiyo 8:31 na 36 inazidi kuongeza ile Hosea 4:6 ya kwamba wewe uliyemwamini Yesu kuna kitu ni ufanye ili ubaki katika imani. Usipofanya hicho kitu hautabaki katika imani. Alafu ukiangalia katika Mathayo mlango wa 7 kifungu cha 24, Bwana Yesu anarudia tena maneno yale alizungumza katika Yohana 8:31, anarudia kwa upande mwingine tena. Anasema, bali basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya. Hii nasoma Mathayo 7 kuanzia 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Sasa ukiangalia Hosea ile kifungu cha 6, alafu ukiangalia Mathayo 7 kifungu cha 24 mpaka 27, ukiangalia Yohana 8 kifungu cha 31 mpaka 36, inasema kitu kimoja: mjinga hataokoka, atakwenda jehanamu. Mjinga ni mtu ambaye hana ufahamu, the ignorant person. Mtu yote hana ufahamu wa neno la Mungu hawezi kuokoka kutakapokuja mitikiso ya maisha. Mtu yoyote ambaye hajaamua kuwa mwanafunzi wa neno, vifungo vya dhambi vingine havitamtoka na vifungo hivyo vitamfanya aiache imani. Ndiposa tunaona watu wengi wamekaa makanisani hawako leo, hawako. Tulikuwa na viongozi wa makanisa leo wamerudia maisha ya dunia. Tulikuwa na watumishi wa Mungu wazuri, waliacha imani wakapotea, si kwa sababu shetani ana nguvu, si kwa sababu Mungu hawataki, lakini walikataa kuwa wanafunzi wa neno la Mungu. Naona umuhimu wa kufundishwa. Ndio ninawaambia kila wakati, tunasema Mungu anaweza kila kitu. Mungu anasema kila kitu siwezi, kwa sababu siwezi kuokoa mjinga. Mjinga ni mtu gani? Bwana Yesu ametuelezea hapa, asikiae maneno ya Mungu na asiyafanye Anasema anafananishwa na mtu mjinga. Mvua ikaja, upepo ukaja, mawimbi ikaja, ikaanguka. Na mwingine naye akapigwa na dhoruba zile zile ambazo wewe umepigwa na ukaanguka, na yeye akasimama. Tofauti si kwamba huyu ana Mungu na huyu hana Mungu. Wote wana Mungu, lakini mmoja ana ujinga na Mungu. Tunatembea pamoja wanafunzi. Kwa hivyo ukiwa kwa hii kanisa na wewe mwanafunzi mzuri unanisikia kule kupitia YouTube na Facebook na nini, ninaomba usifananishwe na yule mjinga. Bwana Yesu akisema kuna wengine wamefanana na wajinga na ndiposa hawawezi kusimama wakati wa dhoruba. Sasa wewe anakuonya usiwe hilo fungu. Mwambie mwenzako usiwe hilo fungu. Na ndiposa unaona katika Matendo ya Mitume 17 kifungu cha 10 mpaka 11, tuende pale. Hilo ni kanisa ambalo lilisifiwa kwa sababu ya kuamua kuchunguza kila kitu wanachohubiriwa. Matendo 17 kifungu cha 10 na kifungu cha 11. Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Nilimalizia Ijumaa nikawaambia yote ambayo nawafundisha hapa, nataka mkakae mkafanye study tena. Na tunashukuru Mungu sasa revision yako ina leakage. Si leakage ya kuvuja, hapana. Yaani ukienda kwa YouTube unarudia tena hilo somo mpaka unalichambua we mwenyewe unalielewa. Ndio nasema haya mafundisho unayoyapatia, unapoyasikiza maisha yako ya wokovu hayatakuwa ya kung'ang'ana, hayatakuwa ya kushindwa, hayatakuwa ya kujikokota. Utatoka kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine, utaufurahia wokovu. Sasa somo la leo nimesema nafundisha kipimo cha fundisho la kweli. Neno la Mungu linakuja kwa njia mbili. Linakuja kwa njia ya sauti, alafu sauti hiyo inaandikwa, inabaki kwa maandishi. Sasa yule mwingine atakayekuja atalipata neno la Mungu katika maandishi, alafu pia atakuwa akilipata katika sauti. Lakini hiyo sauti haitaenda kinyume na yale maandishi. Mwanadamu mara ya kwanza alikuwa ni aongozwe na sauti. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, na sauti ya Mungu ilikuwa ikatembea bustanini. Sauti, Mungu alikuwa anazungumza na mwanadamu, kwa hivyo ni sauti yake ilikuwa inasikika. Yeye alikuwa haonekani, sauti yake inasikika. Lakini maandiko yanasema mwanadamu akaasi, kaasi sauti ya Mungu, na mwanadamu Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, akamwambia sasa ishi ujitafutie mwenyewe. Na maandiko yanasema baada ya miaka mingi kupita, uovu wa mwanadamu ulizidi kiasi ya kwamba Mungu akaamua sasa, sitatumia sauti peke yake tena. Kile nitakachofanya sasa, nitapata mtu mmoja nimpatie maagizo yangu, halafu hayo maagizo kupatikane watu ambao watakuwa wakiyasoma na kuwafundisha wengine. Unajua barua haibadiliki, lakini mtu hubadilika. Si mlifanya ile sayansi ya communication, unampatia Grace pale neno, Grace anampatia Harriet, Harriet anakuja anampatia Asena, Asena anampatia Dominic. Likifika kule kwa Moraa, kile kimesemwa na Grace sio yule amekipata. Si unaona hiyo?
Sasa Mungu akaona ili kile ambacho nimekisema hapa kisibadilike, akamwambia nimekwambia naandika, nimekwambia naandika. Huyo wa pili asisikie kwa maneno, asome ili tupate ile original. Haleluya! Na ndiposa tunaona Musa akaitwa na Mungu akapelekwa mlimani, na kwa siku 40 akapewa maagizo. Hayo maagizo yalipeanwa kwa sababu Mungu aliona kila wakati Mungu anapozungumza na Musa wapeane maagizo, watu hawayafuati. Na ndiposa sasa Torati ikaja, Wagalatia 3 kifungu cha 19. Sasa tutasoma maandiko leo, tutasoma maandiko mengi, sitahubiri sana, nitakuwa na kusomea maandiko, nachanganya na andiko, nachanganya na andiko mpaka tumalize. Wagalatia 3 kifungu cha 19 inasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa. Unaona, kulikuwa hakuna haja ya torati ije, lakini iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Tutajua baadaye huko. Tukiongeza Warumi, nimesema tutatembea tu kwa maandiko. Warumi mlango wa 3 kuanzia kifungu cha 10 mpaka kifungu cha 20. Tutachanganya maandiko ili usikie kwamba si mimi nasema, bali ni maandiko yaliandikwa tuelewe. Kama ilivyoandikwa, naona inaanza hapo, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Maanake walikuwa wamejaa maovu. Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila. Sumu ya kobra, nitumie hiyo kobra, maanake fira ni jina la Kiswahili la ndani sana. Sumu ya kobra i chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka vimo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa hivyo tunaona Torati ikaletwa ili kila kinywa kifumbwe, ili kila kiburi cha wanadamu kinyamazishwe. Kiburi gani? Kiburi cha dini. Watu ambao walikuwa wanajisikia wana maisha ya dini. Wakati mwingi tukitembea tukihubiria watu wanasema mimi naishi maisha mazuri, siui, sina ubaya, sijaenda kwa nyumba za wenyewe, sijafanya nini, ninasaidia watu. Hubirieni wale wabaya, mimi ni mtu mzuri. Lakini maandiko yanasema kifungu cha 20, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake Mungu kwa matendo ya sheria, yaani kwa matendo mema, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Haleluya! Kwa hivyo tunaona matendo yetu mema hayawezi kutufanya sisi tukubalike na Mungu. Sasa hilo nataka ulipokee, kwa sababu hilo tutalifuatiliza sana. Kwa hivyo Mungu akaweka kigezo katika dunia hii, kila unalofanya saa hii lilikuwa linapimwa hapo kitambo na vile Torati inasema. Ndiposa tunaangalia Zaburi, nimewambia tutasoma maandiko, lakini yale yale nawafundisha. Zaburi 119 tuanzie kifungu kile chetu cha 97. Tunaona kigezo cha maisha, kigezo cha maisha ya Daudi. Kigezo cha maisha ya Daudi na wakati wa Daudi ilikuwa ni Torati.
Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Na leo ni study. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Nina akili kuliko waalimu wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Kwa maneno mengine, waalimu walipokuwa wakizungumza mafundisho yao, Daudi aliyapima kwa maandiko na akawakosoa, akajiona kupitia maandiko ana werevu kuliko hao walimu wake. Alafu anasema kifungu cha 100, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Dunia hii kwamba nina mvi haimaanishi kwamba nina hekima sana. Aa, kuna wazee wengine walikuwa tangu ni watoto ni wajinga mpaka wamezeeka ni wajinga, na hata ukiketi nao hawatakuongoza njia ya sawa, watakupotosha. Hata afadhali mtoto wake wanne. Sasa tunaona hapa Daudi anasema nilipokaa na wazee nilisikia stori zao na mashauri yao, nilipoyapima na maandiko nikaona hekima yangu pia imewazidi. Anasema nina ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yao. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Wacha tuachie hapa. Daudi anamaliza kusema, yani kule kuepukana na mabaya kunamfanya anaishi vizuri na yule Mungu wake. Kwa hivyo tunakuta sheria ya kwanza ama kigezo, nimetumia kigezo alafu nikabadilisha nikasema kipimo, maana kigezo ni Kiswahili cha ndani. Kipimo cha maisha ya mtu hapo kale kabla Yesu aje ilikuwa ni Torati. Kama nitaketi na wazee wananishauri, baada ya kunishauri ninaangalia Torati nayo inasema nini. Na Daudi akasema niliwakosoa waalimu wakija wakinifundisha, kama ni katika sinagogi, kama ni katika hekalu, wakifundisha wakimaliza, ninaangalia na Torati kama ni kweli au si kweli. Ndio namuona Bwana Yesu alipokuja duniani alipima mitihani ya shetani na akapima pia mitihani au mafundisho ya Mafarisayo. Mathayo mlango wa 4, Bwana Yesu alizaliwa wakati wa Torati, hakuzaliwa wakati wa Agano Jipya, alizaliwa wakati wa Agano la Kale. Na alipokuwa alijaribiwa na shetani, alitumia maandiko. Ninawaambia leo tunaangalia kipimo cha kupima kila mafundisho yaliyo ya kweli na ya uongo, ni maandiko, si kitu chengine. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa mtu. Wasikia? Akajibu akasema imeandikwa. Haikusema akajibu akasema nilionyeshwa, niliota. Najua sasa kuna mahubiri mengi ya kuota na kuonyeshwa. Nimeota, nimeonyeshwa. Mimi Bwana akanichukua, nikaota, nikaonyeshwa. Sawa. Kuota na kuonyeshwa kuko kwa Biblia, lakini je, kunaingiliana na maandiko? Kila kitu ambacho unaota, kila kitu ambacho mhubiri anasema niliota nikaonyeshwa, baadaye kipime na maandiko. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Hata shetani pia anajua imeandikwa, na kama imeandikwa ni kweli inayohitajika izingatiwe. Anamwambia Yesu, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamsujudia. Nataka unisikize kwa makini sana. Tunaishi nyakati za mafundisho mapotovu, halafu maandiko yamesema, Paulo anasema kuna waalimu ambao wanaangalia wapenda nini sana wewe, alafu wanakufundisha kupitia vile unavyopendelea, itching ears wanakupatia. Sasa kama unataka utembee na Mungu, ni lazima uelewe maandiko yanasema nini, ili upime kila fundisho na upime kila ndoto ambayo utaletewa na watu kusema Bwana amenionyesha, Bwana amesema, Bwana amesema hivi. Sasa huyu Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa chini ya sheria, lakini hakuzaliwa chini ya sheria ili sisi tukaitii sheria, bali alizaliwa chini ya sheria ili akaweze kufikisha sheria mwisho wake, aanzishe agano jipya. Wagalatia 4 kifungu cha 4. Wagalatia 4 kifungu cha 4 hadi 5. Najua kuna dhehebu lingine ambalo linasema Yesu alitii Torati, Yesu alifuata kila sheria ya Torati. Kwa hivyo sisi kama ni wa Yesu lazima tushike Torati yote. Sikia vile maandiko yanasema hapo. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hivyo Bwana Yesu alizaliwa chini ya sheria ili awakomboe hao watu waliokuwa chini ya sheria. Na ndiposa Warumi mlango wa 10 kifungu cha 4, wa 10 kifungu cha 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Tutasoma maandiko sana kwa sababu nataka sasa hii tunang'oa doctrines. Huwezi kung'oa doctrine mbovu bila kusoma maandiko mengi. Mafundisho mapotovu hutolewa na mafundisho ya kweli, na mafundisho ya kweli ni maandiko, si niliota nikaonyeshwa, nilikufa, nilipokufa nikaenda nikaona. Hivyo ndivyo Bwana anasema. Ni sawa, ulionyeshwa ukaona, mbona haviingiliani na maandiko? Na tuna makanisa mengi, madhehebu mengi ambayo yameacha kuzingatia kile kimeandikwa kwa maandiko, yanafuata ndoto, yanafuata maono, yanafuata nikasikia sauti. Hiyo si halisi katika mwili wa Kristo. Tuko pamoja wanafunzi? Sasa kabla Bwana Yesu aje awe mwisho wa sheria, hata ndipo akaweze kuleta agano jipya, hakufanya kitu nje ya maandiko. Bwana Yesu alipokuja ili akaweze kubadilisha torati na alete agano jipya, alifanya kile kilikuwa kimeandikwa, kimetabiriwa na kuandikwa. Jeremiah chapter 31, Jeremiah 31 kuanzia kifungu cha 31 tunaona unabii wa ujio wa Yesu Kristo na agano jipya. Bwana Yesu hata yeye hakufanya vitu nje ya torati, alifanya vitu kulingana na torati ili awe mwisho wa torati. Hakufanya vitu kulingana na torati ili tukimwamini yeye tufuate torati. Narudia hapo sana. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya. Nasikia hiyo? Huyu ni nabii Yeremia.
Anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Mnajua ni agano hiyo, ni Torati, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao. Sikia kitu ya kwanza hiyo, kutia sheria yake ndani ya mioyo yetu ni ujio wa Roho Mtakatifu maishani mwetu. Nitatia sheria yao katika mioyo yao, sorry, yeah, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Sikia hii sehemu ya mwisho, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Kumbuka Yeremia anazungumza na Waisraeli ambao wanatoa sadaka kila wakati za kusamehewa dhambi, lakini huyu anasema siku inakuja ambapo hizo dhambi zao mimi sitazikumbuka tena kabisa. Kwa hivyo tunaona mambo mawili. Hili agano jipya litasababisha sheria na mwongozo wa Mungu uwe ndani mwetu. Hiyo ni katika Roho Mtakatifu. Pili, hili agano jipya, dhambi zao na uasi wako hautawekwa kama magharibi na mashariki. Ndio tunasema watu wasiimbe hiyo nyimbo tena, kama dhambi zangu vile ameziweka kama mashariki na magharibi. Hiyo nyimbo haiko. Ndio naliwaambia wanafunzi hapa walipokuwa wanafanya mazoezi, nataka waendelee, kuna nyimbo ambazo muzipige marufuku. Najua tuliondoa nyimbo hapa, Bwana mhamisha milima, naona hamuimbi tena. Hakuna mahali kwenye maandiko Mungu anahamisha milima, ni wewe uhamishe. Alisema mtawaambia mlima huu ng'oka, wewe unamwambia Bwana ng'oa wewe. Sasa unaona unaenda kinyume cha maandiko. Kwa hivyo tunaona katika Waebrania mlango wa 10, nimewaambia tutasoma sana. Nimesoma Yeremia 31 verse 31 34. Sasa nakuonyesha kutimia kwa hiyo Yeremia 31. Waebrania mlango wa 10 kuanzia kifungu cha kwanza. Niliwaambia ninasoma Biblia kwa sababu mwengine kusikiza na atafute Biblia hawezi. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Hiyo kifungu inafuta kila dini ambayo inategemea kutoa sadaka ili isamehewe dhambi. Kwa hivyo kila dini inafutwa, haiwezekani dhabihu kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja niyafanye katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyo amuru Torati.
Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Huyu mwandishi anaelewa ya kwamba manake tangu mlango wa 7 anazungumza kuhusu Agano la Kale na Agano Jipya, Agano la Kale, Agano Jipya. Sasa ikifika mlango wa 10 wa Waebrania anasema aondoa la kwanza kusudi aweke la pili. Katika mapenzi hayo mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Tumesoma Yeremia 31, 34, siku hiyo ataondoa dhambi. Lakini saa hii wakati wa Torati haiwezi kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhabihu kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake waweke kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Hiyo tunarudi Yeremia. Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Ndiposa Paulo anasema katika Warumi 8:1, katika Warumi 8:1 Paulo anasema hakuna tena hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mungu anapokusamehe imesahaulika, imeenda. Wakati mmoja nikaambia hii makanisa ambayo inasema lazima usimame ushuhudie vile uliishi katika dhambi, uwaelezee in detail, nilikuwa hivi nikafanya hivi. Mnakumbuka kuna story moja nilisikia, kuna mtu alisimama akasema, mimi sasa na mimi nimeokoka, naomba nitubie dhambi zangu niwaelezee. Huyu ndugu alikuwa hajui, lakini mimi ndio nilikuwa natembea na mke wake mpaka kazaa naye. Mamaka hivi nasikia kulianguka vita. Sasa ni kanisa ya kutubia dhambi zako, ni ushuhuda. Ni kanisa ambayo kwani hamjajua kanisa lazima useme dhambi zako, ukiri vile ulifanya, vile uliendelea, kama ulikuwa na nani hapo kanisani na sasa ameokoka, nikawa na yule na nikawa na yule, na pia mimi ndiye niliiba pale. Haya, Bwana awabariki, anaenda keti. Ni imani za kijinga, lakini ni makanisa yamejaa watu na wanasema maneno hayo. Maandiko yanasema ukishasamehewa na wewe jisamehe, na wewe jisamehe. Sasa hili ndilo agano ambalo sasa lilinenwa na nabii Yeremia. Halafu Bwana Yesu alipokuja, alikuja ili alitimize. Alizaliwa chini ya sheria ili sisi tusiishi chini ya sheria, atuokoe, awe mwisho wa torati, awe mwanzo na uendelezaji wa agano jipya. Mathayo 26. Mathayo 26 kifungu cha 26. Tutasoma maandiko nyinyi. Haya. Mathayo 26 kuanzia kifungu cha 26. Hapa Bwana Yesu anakula na wanafunzi wake Pasaka na anawaambia hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Haleluya! Damu ya agano ikamwagika ili ikaweze kutuondolea dhambi. Na ndiposa leo tunasimama tukasema yeye ni mjumbe wa agano jipya.
Bwana Yesu ametuletea agano jipya. Sasa Kristo ilibidi awe mwisho wa agano la kale, na ili awe mwisho la agano la kale kama tulivyosema, ikabidi afanywe laana, manake imeandikwa kila mtu ambaye hafuati torati amelaaniwa. Na Yesu akawa sasa anakuja awe mwisho wa torati, afanye watu waanze kuishia sheria mpya ya Roho ambayo ni sheria ya Kristo Yesu. Kwa hivyo katikati ya torati na maisha mapya haya tuliyonayo ya neema, kuna msalaba wa Yesu ambao unabeba laana za wote ambao watamwamini yeye. Haleluya. Ndio tukarudi katika ile Wagalatia mlango wa 3. Leo tunatembea tu maandiko, hakuna kitu kingine. Wagalatia mlango wa 3. Tuanzie kifungu cha 10. Wagalatia mlango wa 3 kuanzia kifungu cha 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Unaona hiyo? Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa kutoka laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu, wale ambao tulikuwa juzi, lakini nashukuru pia ukienda kwa YouTube utaona tulifundisha jinsi ya kushinda roho ya ufukara, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ndugu zangu, na nena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la wanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa na kwa Ibrahimu na uzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa uzao wako, yaani Kristo. Nisemalo ni hili: agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi. So the law was a temporary thing. Sheria ilikuwa ni kitu cha muda mfupi, na kuna watu wengi leo katika study ya dini duniani, wale ambao walifanya study ya dini duniani waliandika kwa research yao wakasema karibu dini zote zimeomba sheria kutoka kwa kitabu cha Musa. Ukiangalia Waislamu wameomba, nafikiri niseme 95% au niseme 90% kutoka kwa sheria za Musa. Ukiangalia serikali za dunia zote, serikali za dunia, sheria zao zinazowaongoza ni maneno mengi, karibu 60% wanachua kutokana na Torati. Na hizi dini zote tunasemaje, zina ni kibaraka, niite ni kibaraka, ni kibaraka cha Torati, kwa sababu si hawa waliopewa Torati, ni Waisraeli ndio waliopewa Torati, hao wakaombaomba. Sasa maandiko yanasema hao wenyewe ambao ni watu wa Torati wameambiwa ya kwamba Torati haiwezi kubadilisha ahadi ya Mungu hata uhesabiwe haki kupitia Torati. Sasa kama yule aliyepewa Torati anaambiwa Torati hawezi kumuokoa, wewe uliyekopera kama Kiswahili. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Torati ni nini basi? Torati iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe.
Basi aliye mjumbe si mjumbe mmoja, bali Mungu ni mmoja. Basi je, torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuwafanya kuwa hai, yakini haki ingalipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu. Lakini kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwa hivyo Yesu alipokuja alifuta dini zote, dini zote alizifuta, hata kama ni dini za matendo mazuri alizifuta zote. Hauwezi kumkaribia Mungu tena kupitia matendo yako mazuri ya kushika sheria au kushika sheria za dini yako. Lazima umkubali Yesu. Kwa hivyo verse 25 nasema, lakini wapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa wa ile ahadi. Sasa ninaingia kipindi ambacho sasa ni kizito. Saa hii kuna muamko ambao umekuja leo wa interfaith. Mnajua interfaith? Huu muamko wa interfaith umeshika wachungaji wengi, umeshika mabishop, mareverend, maarchbishop wengi, umewakusanya pamoja na imani yao wanasema hivi: Mungu sahihi sasa amebadilika na ameruhusu kila dini ifuate vile inavyotaka, manake dini zote ni milango ya kuingia mbinguni. Hivyo ndivyo imani ya interfaith. Na hizi dini zote ambazo ziko kwa interfaith, misingi yake ni Torati. Na wale watu wa Torati ambao ni Wayahudi waliambiwa hivi na Petero. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 4. Ndio nasema nataka unisikize sana na kuelezea kuhusu habari ya siku za mwisho. Twende Matendo mlango wa 4, tutasoma hiyo tukienda polepole. Wale watu ambao waliipokea Torati kutoka kwa Musa, the original people, hao ndio walioanza kuambiwa na Yesu Kristo ya kwamba msiponiamini mimi mutakufa katika dhambi zenu. Na tunamwona Petero ambaye ndiye pasta wa kwanza wa hiyo kanisa, siku moja akashikwa na Mafarisayo. Mafarisayo ni wanadini, Mafarisayo ni walimu wa dini. Maandiko yanasema hivi, Acts 4:1. Hata walipokuwa wakisema na watu, au ni kina Petero, wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu kina Petero wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee, wacha niseme hivi, hata asubuhi maarchbishop, maapostol na wanatheolojia wote wa wakati huo wakakusanyika Yerusalemu, na yule the archbishop anaitwa Anasi, kuhani mkuu, na Kayafa deputy wake, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani Na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu alimfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Alafu Petero anawaangalia Mafarisayo, wakuu wa dini ya Torati ya Israeli, anawaambia wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwayo. Haleluya! Yaani Musa alipanda mlimani akakaa siku 40 akashuka na Torati, lakini hiyo Torati Mungu hakuipanga watu waishi kwa hiyo, lakini kwa sababu ya maasi mengi akaipeana kuwapatia mwongozo, standard of life ambayo anataka watu waishi, lakini watu wakashindwa. Na kwa sababu walishindwa, Mungu akamtuma Yesu Kristo sasa awe mwisho wa hiyo Torati, hiyo Torati awe mwisho wake. Akachukua laana ya kila mtu ambaye hatafuata maagizo ya Torati, akachukua yeye, ili sasa kwa kumfanya Yesu kuwa Bwana turithi haki yake na utakatifu wake na utimilifu wake Yesu Kristo. Sasa tunamuona Paulo naye ambaye mnajua Paulo ndiye yule Farisayo wa kwanza ambaye leo tungemuita Al-Shabaab, kwa sababu yeye ndiye alianza kuwa mtu wa kwanza kuua watu ambao wanamhubiri Yesu. Na tunamuona alifanya mambo mengi sana ya kuudhi kanisa. Lakini ukienda Matendo ya Mitume mlango wa 17 kifungu cha 16 tunamuona sasa ameokoka. Tunaangalia kifungu cha 16, tumsikize Mtume Paulo. Kumbuka hapa, kabla Paulo awe Paulo alikuwa ni Saulo, alikuwa mfarisayo wa Farisayo, doctor of theology ya Kiyahudi. Lakini inasema Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene, alikuwa ameenda Italy, akiwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku, na baadhi ya Waepikurio na Wastoik. Hawa ni wasomi wa wakati huo, walikuwa wakakaa mahali wakatia gumzo na kuchambua mambo mapya, current news. Kulingana na historia ya kithiolojia, inasemekana ilikuwa ni kikundi cha wasomi ndio walikuwa wanakaa wakijadili mambo mapya, na wakasikia stori mpya ambayo Paulo amekuja nayo, habari ya Yesu hawaijui. Yeye inasema na baadhi ya Epikurio na Wastoik wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema mpuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayo? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Paulo akasimama katikati yao akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Naona hekima ya kufuata watu wa dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko, Na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu. Sasa anagonga zile sanamu zao, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka yao makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Kusoma ni muhimu sana. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Bado anagonga watu wa ibada za sanamu. Basi zamani zile za ujinga, kumbe ni ujinga. Anasema basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayewahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kirefu sana kwa sababu sikuangalii wewe, naangalia yule ambaye anasikiza na hana Biblia. Saa hii sasa tumeingia kipindi cha matayarisho ya end times. Naomba unisikize sasa. Tumeingia kipindi cha siku za mwisho, na siku za mwisho kuna mambo mawili makubwa yanatarajiwa kufanyika na yameanza kutayarishwa. Kwanza, kutakuwa na system ya watu kununua kupitia utaalamu wa kisasa. Si tuna M-Pesa sasa, na kuna zile zingine nyingi ambazo ziko. Ukienda katika Ufunuo mlango wa 13 kuanzia kifungu cha 11 mpaka 18 kinaeleza wakati wetu ya kwamba kutafikia wakati hautanunua wala kuuza ukitumia pesa, bali utanunua kuuza kupitia chip. Hiyo namba inayozungumza ni chip ile. Na siku hizi ukiangalia mataifa mengi, hauna haja kuwa na funguo ya gari, hauna haja kuwa na funguo ya nyumba. Unagusa mlango wako hivi wa gari unafunguka, unagusa mlango wa nyumba yako unafunguka. Ukienda sokoni au ukienda supermarket unaweka mkono wako hivi, pesa zinalipika. Si tunaona kwa YouTube sote. Sasa hiyo isikushangaze hata wazungu waseme tumevumbua. Yohana alikuwa kisiwa cha Patmo akaonyeshwa yote. Haleluya. Sasa unakuta katika the book of Revelation Yohana anaonyeshwa mwisho wa dunia vile kutakuwa. Na leo hii sasa, unajua zamani Yohana alikuwa hajui nini anaonyeshwa. Yohana anaonyeshwa ya kwamba halafu baada ya hiyo system ya pesa ambazo asena haununui isipokuwa mpaka watake. Siku hizi China kuna watu ambao wanatuzwa kwa sababu ukienda dukani ukinunua, wanaangalia umenunua pombe au umenunua sigara au umenunua nini. Wanasema wanakuchunguza kwa miezi, wakikuona unanunua vitu vya thamani vya nyumbani vizuri, wanakuja wanakutuza. Kwa hivyo usiende China ukanunua vitu bure bure tu, kila unachonunua kinawekwa max. Sasa katika kitabu cha Ufunuo kinasema wakati hiyo system inaendelea, dunia nayo itakuwa inadanganywa ifanye amani isiwe na vita tena.
Kitu cha kwanza wakasema kile ambacho kinafanya watu wapigane kila siku ni dini. Kwa hivyo wakakusanyika wakati huyu John etwa Pope, huyu Pope aliyekufa juzi juzi kabla achaguliwe mwingine, wakaungana na Waarabu wengine wakaunda Interfaith. Interfaith sasa ikakusanya dunia nzima, kila dini ikaingizwa Interfaith, na wanachagua mtu ambaye ni wa dini kiongozi. Kama ni mtu wa kuwa, kama ni Mkristo anatafuta yule influential katika Kenya au katika dhehebu. Sasa wakatafuta katika kila dunia na kila dini, wakatafuta yule kiongozi wao anayesifika. Kwa hivyo mataifa yote ya dunia sasa kukapatikana watu influential, wakaitwa Vatican, walikwenda Vatican wakakutana huko. Ukitaka huko nenda kwa YouTube utaziona zote hizo. Na wakaambiwa sasa, sisi sote dunia nzima watu wanapigana kwa sababu wewe una dini yako, wewe una dini yako, tufanye hivi, tukubaliane sote. Yesu alisema, lakini sisi hatuoni kama ni kweli. Mungu hawezi kuchoma dunia yote. Tukubaliane sote ya kwamba kila mtu ashike dini yake, tutakutana mbinguni, manake dini zote ni sawa, ili tuwe na amani duniani. Ikaandikwa hii memorandum of understanding, ikaandikwa, ikapitishwa dunia nzima. Umoja wa Mataifa ndio alikuwa anasimamia hiyo. Umoja wa Mataifa ukapitisha, ukaanza kusupport interfaith. Sasa ukisikia interfaith haikutoka Kenya. Interfaith ni ushirika wa dunia nzima unaosimamiwa na Umoja wa Mataifa, na kazi ya interfaith ni kuhakikisha Yesu hatahubiriwa. Na ndiposa nilipokuwa kule, nilikuwa Mwatate, nataka kusema hii na najua wanaangalia. Nilipokuwa nafundisha hili somo, yule mama mchungaji akasema, maanake nilikuwa nafundisha hili somo nikawaambia, saa hii nyimbo nyingi, na nyinyi vijana musikie, nyimbo nyingi ambazo zinaimbwa nasikia zina hit, hazitaji Yesu, hazitaji Roho wa Mungu, zinataja Mungu. Hizo ni nyimbo za kishetani. Sasa nilipokuwa nafundisha hivyo na nikawaambia vile ambavyo Ulaya sahihi, nashukuru kwa Trump. Trump aliita mpaka Nathaniel Bassey akampeleka mpaka State House yake. Nathaniel Bassey akaimba nyimbo za worship nyingi, na ilikuwa si ruhusa hata ukiitwa kuomba katika hiyo White House usitaje Yesu, sema oh God, oh God, oh God, umalize. Trump akasema nyanya yangu alikuwa mwokofu mzuri, I go everywhere with the Bible of my grandmother. Akaingia nayo na si ruhusa. Na akasema sasa Wakristo hubirini, mbona mnafungia Wakristo? Mbona dini zote zinaruhusiwa? Kwa nini Ukristo hakubaliwi? Lakini sasa ana shida moja na yeye. Sasa naye anatumiwa dunia nzima ikaweze kuingia katika agano la amani. Ni kitu kizuri kuwa na amani. Ameshikana na Abrahamic whatever, Abrahamic house. Wanasema Mwisraeli alitoka kwa Ibrahimu na Mkristo naye anaamini Ibrahimu, Muislamu pia anaamini Ibrahimu. Sote ni watoto wa baba mmoja, kwa hivyo hatupigani, hatutei, tukae pamoja. Maneno mazuri. Kwa hivyo tukiwa pamoja, wewe usitaje Yesu, taja Mungu, mimi nitaje Mungu na mwingine ataje Mungu. Wakatengeza headquarter yao mahali fulani Uarabuni, hata saa hii iko, yaani huu mhala mmoja huu, yaani hii sehemu moja, hapa kuna msikiti, pale kuna sinagogi na hapa kuna kanisa. Twakutana kwa garden moja, maanake Mungu wetu ni mmoja. Na kwa njia hiyo wanashika sasa mataifa ambayo ni vizuri, si vita vitakuwa hakuna, ina sura nzuri. Lakini sasa mimi nikiingia kwa interfaith ninapata kakitu, wanapata pesa. Mimi nilipata mara mbili hapa Nikaambiwa niwe assistant wa yule ambaye saa hii ndiye anaongoza hapa Pwani. Nawaambia, si niliwaambia vitu ambavyo tumeshika tumeona. Huyu ambaye sasa anaongoza hii Pwani alinifuata mara mbili, ukiwa ndio wanaanza. Akasema ukiwa assistant wangu tunapelekwa hoteli kubwa Nairobi, ile kubwa, na kila siku una 5,000 pocket money. Sasa kama unakiishi hapa Ganze miaka hiyo, na it was 2000 and what? 2000 and 30, 2009, 8 huko nafikiri au 10, nasahau. Ilikuwa ni pesa nzuri. Nikamwambia sinunuliwi. Akaja mara ya pili, nikamwambia sinunuliwi, wakaenda. Kwa sababu Interfaith nyuma yake ni Umoja wa Mataifa na dunia nzima. Lakini lengo ni nini? Ni ile ambayo Petero aliambiwa usihubiri tena kwa jina hili, hubiri tu kwa Mungu. Ukiangalia kwa YouTube, ukiangalia Uingereza, Uingereza ilitukanwa. Netanyahu alitukana Uingereza, akasema England is a small Muslim country with a nuclear bomb. Uingereza Waislamu wanafunga barabara, wanaswali katikati ya barabara. Na Uingereza wana kadhi courts zao saa hii, wanasema tunachukua Uingereza yote itakuwa yetu. Sasa ndio wakawa wanaingiliwa na Netanyahu. Wakati Waislamu wana uhuru huo, wewe Mkristo ilikuwa ukisimama ukihubiri hautakikani, lakini sasa wamefungulia. Maana yake nakumbuka kuna pasta mmoja alifungua Biblia akiwa yuko kwa ndege anasoma, yule aliye pale akasema unanikwaza, mbona wafungua Biblia wasoma mbele yangu? Mimi sitaki kusoma hayo maneno. Iliposhuka akapelekwa kotini, akaambiwa hii ni hatia. Nasikia maneno? Sasa saa hii Interfaith imeshika wachungaji wengi na wanarudishwa katika imani za kijinga. Paulo anasema zamani za ujinga Mungu alijifanya haoni. Si tumesoma hiyo? Anasema Mungu si kinyago, hataki kuabudiwa hivyo. Anasema zamani za ujinga za kwamba unachukua sanamu, unakata mti kama huu unauchonga, alafu unauweka unaabudu au unaabudu vile. Asema zamani hizo zimeisha, sasa ni watu watubu kwa jina la Yesu. Na ndio nawaonya ninyi, wacheni kuwa watu wa kusikiza nyimbo kila wakati, nyimbo kila wakati, nyimbo nyingi za scriptural. Himizika kusikiza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu, Bwana Yesu anasema ndilo mawimbi yakija, dhoruba zikija, zitakufanya usimame. Si rabashakara nyingi hapa, rabarabarabarabaraba, na akili yako imejaa ujinga, bado utaenda tu. Kwa hivyo yule dada kule akasimama akatoa ushuhuda. Kumbe hapa Kilifi kulikuwa na mwito huo, na ni mwimbaji mzuri. Akaambiwa tunakuomba uje. Si kama alikuja au hakuja, lakini mazungumzo yaliendelea hivi. Aliambiwa huyu ni mwimbaji mzuri, tunataka uwe katika timu yetu, lakini ukiimba usitaje Yesu, usitaje Roho. Ukikubali hivyo saa hii tunakupatia 1 million. Hali yetu waonaje ofa hiyo? Huo ni ushuhuda wa mke wa apostol. Akasema, sikieni ninyi, vile Bishop Mangi anasema ni kweli, mimi niliitwa na nikaona ni kitu kizuri. Nilipofika nikashinda na masharti yao, wananiambia nisitaje Yesu, Roho wala damu, na nikikubali saa hiyo hiyo walikuwa wananipatia 1 million. Sasa hivyo vitu vilionekana. Yohana akiwa kisiwa cha Patmo akaona sanamu ambayo itanena. Yeye alisema niliona sanamu na hiyo sanamu ikatiwa uhai ikanena. Leo twajua ni robots, lakini siku hiyo hakujua ni robot. Asema aliona tu sanamu ikawekwa ikanena. Wale ambao waliangalia Olympic Games nafikiri miaka 3 iliyopita, si mliona jisanamu la ng'ombe likubwa linatembea hivi na watu wanaanguka wanalisujudia.
Sasa naelezea hiyo ni pointi ya kwanza ya nyakati ya siku za mwisho, ya kwamba mambo ya internet, ukienda hapo utaona imeandikwa kila kitu. Ndio mwisho wanasema 666, si ndio? Na sasa hii 666 ukienda kwa Illuminati ndio saini yao 666. Na ukiangalia Illuminati wanakuambia msujudie shetani upewe kila kitu. Na wengine wanasema mimi sitaki nitoe ndugu zangu, anaambiwa weka contract, asema nitatoa my soul, ndio anasema I have sold my soul, nikae miaka 15 ni ile raha alafu nife. Na ndiposa wanakufa bure bure watu wa Illuminati. Unaona mtu ni mchanga amekufa kwa sababu alisema sitaki mtoto wangu yoyote atolewe, mimi nitajitoa after 20 years nife. Basi anaachwa tu baada ya miaka 20 sababu fulani. Sasa hivi vitu viko wazi wapendwa, haleluya! Hii vitu viko wazi na ndio nyakati ambazo tunaishi sasa. Makanisa yameondoa jina Yesu, yameondoa jina Roho Mtakatifu. Makanisa sasa ni motivational. You'll prosper. I see you going far. Hallelujah. Na yeye wasimama going far. After 6 months you'll have 7 cars. Yeah. Jumapili ijayo na kuona unapitia hali ngumu sana, lakini utavuka. You'll cross over. Hala, you cross over. Unainuka tayari unatoa sadaka. I'll cross over. Na vile wanapenda kuja hivyo, anaweka sadaka, lakini kimhubiria mimi hatoi, maana yake namgonga. Lakini ukiambiwa utabarikiwa, unakuja tayari na pesa waweka mpaka zaekwa hapo. Just motivational. So foolish. Hii madhabahu si ya kutiana moyo. Hii madhabahu ni ya kulisema neno la Mungu kama lilivyo kwa uaminifu, mtu aokoke. Patie Bwana sadaka ya makofi. Na kwa sababu wachungaji wengi wameingia katika system ya interfaith, hawezi kuhubiri kweli, hawezi kuhubiri kweli. Manake kweli inamlazimu aseme Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Lakini Jumanne kuna mkutano wa interfaith, kuna kakitu utakakosa. Kwa hivyo lazima uhubiri Mungu ni mzuri, muishi kwa amani, musiwe na vita. Wewe nenda kwa dini yako uende mbinguni, enda kwa dini yako uende mbinguni. Lakini Paulo anasema hizo zilikuwa zamani za ujinga, lakini sasa Bwana Mungu anahimiza kila mtu atubu. Luka 24 kifungu cha 44. Hii vitu ninawaambia na ninawaonya. Mimi niko hapa, lakini wewe unasafiri unaenda kila mahali. Chagua mahali pa kwenda kufanya ibada. Alafu chagua nyimbo za kusikiza. Kama zinataja Mungu, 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 wachana nazo. Mungu, kwa jina la Mungu tunaomba, kwa jina la Mungu amen. Cancel that. Ni katika jina la Yesu tunapata nafasi ya kumkaribia Baba, si kwa jina la Mungu. Maandiko nasema katika Luka 24:44, kisha Yesu akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Sikia maneno. Yesu hakuja afanye vitu nje ya maandiko. Hata kama alifanya miujiza, alitenda mambo mengi ambayo hayakuwa kwa Agano la Kale, lakini ukichunguza alifanya kulingana na maandiko. Haleluya. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Na ninyi ni mashahidi ya mambo hayo. Mataifa yote watahubiriwa habari ya nini? Toba na ondoleo la dhambi kwa jina la Yesu.
si kwa jina la sanamu, si kwa jina la Mohammed, si kwa jina la Buddha, si kwa jina la, kwa jina la Yesu peke yake. Na ndiposa sahihi sasa ukitaja Yesu watu wanakasirika, lakini Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anaweza kuokoka bila Yesu. Nao ni maneno ya Bwana Yesu. Haleluya. Lakini wangapi sasa watasimama wahubiri hayo maneno? Makanisa yamekuwa mahali social hall, ni mahali tu kwa entertainment. Ukiimba unaimba tu God, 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 manake unajua kuna milioni 1 ni zako. Kama ni kuhubiri, unachukua vifungu motivational. Maandiko nasema Paulo anamwambia Timotheo, zitakuwa nyakati za hatari, watu wataikataa kweli, watajichagulia waalimu makundi makundi, lakini wewe kemea, karipia, kila kitu fanya, kwa sababu siku inakuja na iko mbali. Na nimekuambia ukiwa unashika simu na unatumana pesa huko Kisumu ukiwa uko hapa, hiyo ni Ufunuo 13 kifungu cha 13 mpaka 18. Leo hii ukienda katika Ezekiel 38 inasema ya kwamba siku zitafika ambapo Turkey itaungana na Syria, itaungana na Russia, zitaungana na Iran, zote zitakutana zipige Israeli. Nenda ukaangalia habari leo. Turkey ameingia Syria, anatengeza kambi yake kubwa Syria, na Turkey imesema lazima tuchukue Jerusalem, manake ndiyo yetu. Nyie ambao mnajua historia, Ottoman Empire, najua Ottoman Empire. Erdogan, huyo rais Erdogan anasema lazima tuchukue Jerusalemu. Netanyahu anasema jaribu. Alafu hawa Turkey wakaja mpaka Syria, wakaingia kambi moja ambayo ilikuwa ya kijeshi zamani, wakaanza kutayarisha. Juzi Israeli wakaenda na ndege wakabomoa yote. Trump akakasirika, akasema mbona unaharibu wewe? Israel anasema huyo mtu nia yake ni mbaya. Na hivi sasa kuna mikataba wameandika Turkey, Syria, Saudi Arabia na mataifa ya Kiarabu wameandika na wakaambiana tumdanganye Israeli amani, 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 alafu tumlipue. Hiyo iko katika maandiko. Wewe usilale wewe. Biblia liko hai. Na hivi sasa kuna vikao vya Waarabu wanapanga wakaweze kuhakikisha Israeli wameipiga. Netanyahu akasema nilikuwa nimeketi, tunazamisha hiyo nchi kwanza ndio sisi tuzame. Na kwa sababu tunaingia huko, ndio wale mabilionaires, kama umesoma, mabilionaires wamejenga mahandaki, wamejenga miji yao chini, wakasema nuclear war inaweza kuja anytime. Wamejenga mahandaki sahihi. Wale matajiri wengi wametengeza mahandaki tayari, maanake wanajua anytime kuweza kuwa na vita. Sikutishii, nataka nikwambie, kaangalie. Huyu pasta wenu hapa angalie Biblia peke yake, si unaona hivi ninavyokuambia saa hii, Taki amekasirika, si Taki yule wa kuliwa, nchi ya Taki, nchi ya Taki imekasirika, manake pamebombiwa. Amerika, Trump akakasirika, akamkemea Netanyahu. Netanyahu akamwambia sitaruhusu hata kama utakasirika. Wakakosana na Trump kwa sababu sasa kimeumana. Ezekiel 38 sasa nayo mimba imetungwa inaendelea sasa, nafikiri na miezi 2, na sisi watu wa unabii tunaangalia hii na miezi 2 lakini itazaliwa nayo pia. Lakini mambo ya internet si iko tayari. Sasa nataka uerevuke. Nikizungumza naye maneno haya mazito, mimi nitajiita ni sauti sasa, napiga kelele. Inasema wakati wa kuamka ni sasa.
Wacha kucheza na kanisa, wacha kucheza na mambo ya mbinguni. Kuna wakati mmoja mabishop walikuja mahali fulani, nikawakemea kwa sababu wanakaa wakiwa wamejaa interfaith, alafu wanajiita watu wa Mungu. Nikawaambia chagueni mbili, mwache kuhubiri au mtubu. Niliwaambia hivyo. Poleni, poleni. Naonekana sura ya upole, lakini ikianza kazi ile yangu munisamehe. Unajua Bwana Asena, mimi rafiki yako na shida kubwa. Bwana amenipatia ujumbe, mimi nafanya kazi ya utume. Kwa hivyo nikikemea na kemea kila kiwango cha mchungaji, toka ni nani, sijui ni prophet, archbishop na nani, nakemea kama yuko makosa. Na nina neema hiyo, manake nimekubaliwa. Sasa ni kubaya. Mkiondoka hapa mkienda miji, chagueni kanisa. Si kila kanisa ni kanisa. Mimi nashukuru vile mnaimba hapa worship, nimefurahi zile worship. Lakini makanisa mengi ni time wasting, entertaining. Eh? Nyimbo zinaimbwa ili kuentertain watu, kuburudisha watu basi, alafu mhubiri anasimama anafungua motivational messages. Hey, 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 unakuja okay, pokea. Na uliambiwa siku hizi ukiguswa. Siku moja nilikuwa kanisa fulani ambalo lilikuwa kila wakati mchungaji akifanya hivi watu wanaanguka. Nilikuwa na mke wangu. Wacheka, tunakumbuka. Nilipomaliza kufundisha alafu watu wakaja wakaombewa, hakuna hata mmoja alianguka. Sasa yule kiongozi mmoja akasema, mimi nashangaa leo, kila siku tukiitwa mbele ukiguswa chini chini chini, mbona hamkuanguka leo? Bwana Tunje, mbele za Mungu, shahidi ni mke wangu, hakuanguki watu tena. Sasa kuanguka kulienda wapi? Ni kwa sababu nyinyi washirika mna shida, ukiguswa wataka uanguke tayari, hati ni upako. Wachafua nguo na staili yako ya nywele. Kile utakachoondoka nacho ni kwamba nguo imechafuka na staili ya nywele hakuna, lakini yule yule tu umejaa shida tu. Kwa nini usikae ukafundishwa mpaka ukajijua, ili hata pepo akija juu unafanya kumkutakuta kama inzi? Hakuna haja ukaa na ujinga basi unasukwasukwa toka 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 mpaka umwagiwe sijui chupa ngapi za maji, toka toka, mpaka ukitoka hapo huku umefinywa waumwa, huku nako waumwa, nguo vifungo vimeraruka na pepo bado amebaki. Wacheni vitu cheap cheap, wacheni vitu vya mbio mbio.
Hakika wakati wetu tumekuwa na vijana wawili. Kwa nini? Ukikemewa hivi ukianguka unatamani wasikuchukue.
Watu kwa nafinywa mpaka mbavu zinauma.
Wanapiga na kutesa.
Unawekwa hii goti, unakanyagwa hii goti, toka toka mpaka wanahama. Ngoja niwaambie wapendwa, pepo ni kiumbe kama sisi. Pepo anaheshimu mamlaka ya Mungu. Yakobo anasema wewe unasema kuna Mungu, mapepo wanajua mpaka wanatetemeka. Ukiingiliana na Roho wa Mungu, kama vile nimewafundisha kuhusu ushirika wa Roho Mtakatifu, it is easy. Si kila mahali unakemea pepo, hapana. Mahali kwengine unafika wewe, pepo anakupisha, unafanya mambo yako, unatoka. Ukitoka mwingine akikaa na kusema hakuna pepo, akiingia ananyongwa yeye. Alafu ukiingia wewe tena wafanya mambo yako, pepo hana shida, kwa sababu pepo ana heshima zake pia. Kama hamjui, pepo ana heshima zake. Alisema Yesu twamjua na Paulo pia twamjua, si ni heshima hiyo? Wewe ni nani? Wapendwa, hii vitu mimi nasikia nimemaliza. Nasikia nimemaliza. Nataka tuamke. Usicheze na kanisa. Tuko safarini. Nimewambia mambo mawili.
Ezekiel 38 tunaiangalia. Taki aliyesemwa sitakiwakuliwa, tumesema ni nchi ya Taki imeungana inatengeza siri na Waarabu ili wakaweze kufanya amani na Israeli waiattack. Revelation 13 mambo ya end times ya sanamu inazungumza, robot ziko, ya kwamba kuna digital money itakuja, imekuja. Hayo yalisemwa na Yohana, si wazungu, si kina Elon Musk, kina Yohana. Hata walikuwa hawana hata baiskeli. Neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni hakika. Shukuru wewe umeokoka. Sasa leo nakwambia kachague kanisa. Si kila kanisa ni kanisa, na si kila anayekuita akuombea na kuombea kwa jina la Yesu utapagawa. Study, chunguza, kuna ukweli gani, kuko namna gani, ndio ujipeane. Kwa njia hiyo utakuwa salama. Tumpatie Bwana sadaka ya makofi.